Uliopandwa kando kando ya barabara, yakamea matunda yaliyoiva vizuri. Hasa kila mwanadamu ama kila kijana anayekutazama anatamani tu kukula na kuchuna hayo matunda na kuyakula. Lakini hata hivyo, mimi nakuomba unaposafiri hiyo safari yako, tafadhali usikubali mtu yeyote kuchuna hayo matunda. Jua kwamba ni mti uliopandwa kwenye shamba ya wenyewe. Sasa kuna mwenye shamba. Tafadhali nakuomba usiruhusu. Okay, babe.
Sawa babe.
Nashukuru, nitashukuru sana. Nihifadhie vyema wadudu wasije wakaingia wakavamia wakayaharibu hayo matunda. Sawa.
Mm.
Utakapoona wadudu wanakuja, ita mwenye shamba aje na dawa anyunyizie ili hao wadudu wapate kukufa. Babe, bado nakuhitaji, nakuhitaji katika maisha yangu, yaani nikuhifadhi ndani ya moyo wangu, ninapotembea nitembee na wewe, ukuwe kama ile mvua baridi ikininyeshea wakati ambao niko na jasho, nasikia vizuri sana, yaani blanketi langu, wakati nahisi baridi nijifunike, ili hiyo baridi ipate kupotelea mbali sana, mpenzi wangu.
Yes.
Ni kama kile kitanda nachokilalia kinakuwa kitanda kitulivu kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mpenzi wangu, na sidhani kama kuna mwingine zaidi yako.
Nakupenda pia.
Kwa wale wapenzi 2000 mimi nimekuchagua na nitazidi kupenda zaidi ya chochote.
Asante.
Nakupenda.
Babe, sijakuja kukaa.
Oh my babe.
Mm.
Hujakuja kukaa kwa nini babe? Na sasa hata ndio unaingia. Mm?
Napaswa niende nijitayarishe kwa sababu ndege inaondoka saa 5.
Najua hilo.
Na asante kwa chakula pia.
Na babe, kula tu hata kidogo basi.
Hapana.
Babe, kula tu kidogo. Kidogo tu. My love. Unajua unapokula hivyo mimi nafurahia. Ni kama yani naona ni kama unanitafuna mimi mwenyewe. Okay? I love you.
I love you too.
Na ulikuwa wapi mwanzo? Mm? Angalia.
Umefaulu vile ulikuwa umesema?
Sasa kuja nayo?
Nimekuja.
Sawa. Umepata ngapi?
Nimepata 50,000 nimeniambia.
50. Lakini si mgenge zako mkono. Mtu kama anasema enda ule kitu fulani, unakuja tu na hiyo hiyo.
Sasa si nimekuja nayo unipatie. Kama nitaona hiyo dawa inafanya kazi, mimi hata nitakubuyia ng'ombe.
Sasa. Sasa hiyo ni mzuri. Ama tena nitakupea tena ile ufanye zako vile ni kwa ile ya kwanza.
Ah, ukinieleza tu vile nitafanya, mimi nitafuata masharti.
Sawa. Sasa nataka kupea hii dawa. Na hii dawa iko na masharti. Enda uchukue hii dawa. Chukua hii dawa. Naona hii dawa ziko hapa mara tatu. Nataka kupea kila dawa na masharti yake. Unaona hii? Uko na siongo?
Siongo ndio nini?
Ile kitu ya kuweka maji, hata hii ama daramu.
Eh, drum niko nayo.
Uko nayo? Enda chukua hiyo daramu, weka chini yake udongo, ipate nyenyefu ya maji. Alafu chukue hii dawa uweke chini ya hiyo udongo. Hiyo nyenyefu ya udongo itaishika, inaanza kufura. Sasa shika hii. Cha pili, chukua hiyo, unaona hiyo kama itatoka hivi, sasa ile mwili yake, nguvu itaisha.
Ah, na nguvu itaisha ama kwangu pia?
Hapana. Wewe sikia. Hiyo nguvu itaisha kama anaenda nje ya ndoa.
Oh.
Sasa kama ataenda nje ya ndoa, nguvu itakuwa kuna. Lakini kama ako hapa kwako, atakuwa tu sawa.
Ni sawa. Na Kuna swali. Unaweza nichunguzi yako ujioko penye sister yangu wako, kwa sababu pia alitoroka kwa nyumba hayuko.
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 Sasa hiyo sister yako wacha tutaangalia. Wacha tumalize hii kwanza.
Sawa.
Sasa kama utarudi ya pili nitapata kama nimesha chunguza pahali yako.
Sawa.
Sasa hii ya pili hii, enda chukua hii, enda weka chini ya pilo
Penye analala.
Penye analala. Sasa hii utachukua uweke chini ya pilo, sasa ile anakuja, bora ajiweke tu hii kichwa hivi, atachua atapata tuwe sawa. Unasikia hiyo maneno?
Nimesikia, nimesikia.
Haya, hii ya tatu, unaona pale katikati ya kiuno yake inakaanga, si unajua vizuri?
Eh.
Hii uchukue hii uweke chini ya kiuno yake, alafu cha nne utanirudishia majibu.
Sawa.
Eh. Sasa saa ile unakuja, saa ile anakuja, kitu nitakupea kama unarudi ya pili, kitu nitakupea uende uweke kwa maji anataka kukunywa. Sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa wewe ushike hiyo nini vizuri sana.
Sawa.
Eh, usirudi hapa nini nini nini.
Ah ah, naenda kufanya vile umeniambia mama.
Sawa sawa.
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 Haya, ubaki. Titian! Titian! Surprise! Titian! Kuja nikwambie kazi imeshapatikana. Kimbia. Titian, kuja. Kuja kesho asubuhi unafaa kuwa umeenda kazi. Na mwenye naongelesha. Mtu ako hapa kweli? Titian? Oh. Nguo zake zinakuanga hapa. Na hata nyumba hajatengeneza. Kuna mtu kweli? Mama. Huyu ni kama ametoroka. Saa Titian ameenda wapi? Ama hii ndilimtoa kwake. Sasa kama ananiambia nitoke niende mtafutie kazi, alafu anahepa bila kuniambia. Madawa alikuwa anasema ni mgonjwa, hadi dawa ameacha kwa meza. Hizi si ni dawa zenye nilikuwa nimembaia. Acha kwanza nipige simu. Tena shiki simu. Hello. Habari yako baba Kate? Ya kazi. Mi nimefika lakini unaweza kuwa na Titian? Unaweza kuwa uko na Titian? Mi nimeingia kwa nyumba vile nimemwachia dawa hajameza, chakula hajakula na manguo hakuna. Hakuwa ni ameniambia kitu chochote. Sasa hata si nilikuwa nimeongea na yeye akisema nimtafutie kazi. Sasa nitamtafutia wapi? Analala na manguo hakuna. Mimi hata pia kuoleka. Sasa nitafanya nini? Sasa hata ni stress tu sasa. Watoto wengine wa kuishi nao hapo, unataka kusaidia mtu na hataki. Ni nani? Karibu.
Yaani Mama Kate, ni mimi unauliza ni nani?
Sasa Sikuwa najua ni wewe.
Sasa kando na mimi masaa 8 naweza kuja hapa.
Sikuwa najua ati ni wewe ndio umekuja.
Unanipigia simu mambo na Kate, mambo mimi ushaona kuna ni mambo na
Na ukae kwanza chini ndio mtu akwambie. Mimi hata niko
Ulikuwa unauliza Kate ama ulikuwa unauliza Titian?
Nilikuwa nauliza Titian.
Unajua unanichanganya.
Nilikuwa nauliza Titian.
Sasa tangu lini mimi nikatoka na Titian hapa?
Sasa mimi nimetoka kwa kazi, kazi ilikuwa imeshapatikana. Kukuja kwa nyumba, nyumba vile unaiona tu hivi. Hata nilikuwa nimeenda kupumzika.
Kwani mtoto amekuwa na bahati namna gani? Unapata kazi pia mimi kule nilikokwenda nimemuulizia kazi, ikasemekana kwamba kama niko na mtu hata walikuwa anatafuta mtu kama yeye.
Sasa hayuko.
Nimpeleke kesho asubuhi. Sasa hii tena hayuko.
Hayuko, sijui amerudi kwa bwana yake vile alikuwa anasema, sijui ameenda wapi.
Mimi mwanzo nilikwambia kwamba watu wawili wenye ndoa maneno yao siku naingilia. Sasa angalia iko wapi? Iko wapi sasa saa hizi? Na wakati ule nilikwambia wachana mtu mwenyewe amalize na mambo ya nyumba yake. Ati yeye ni dada yangu, sijui mara anasumbukana, sijui mara nipigie simu anateseka. Sasa iko wapi?
Sasa mimi naye nitafanya aje? Nitajua ameenda wapi.
Wakati mwingine wanawake mnatulaumu, hamtusikizi, lakini vyema mngekuwa mnasikiza kwanza maoni yetu. Sababu mimi nilijua huenda kuna kitu kina mtu sio mjinga anaweza ambia mke wake ya kwamba ondoka, sio mjinga. Kuna kitu ilikuwa hapo katikati. Sasa angalia.
Ni sawa, ni mtu mkubwa, acha tuachane na yeye, ni mtu mkubwa. Kama ataona arudi aende kwa kazi ni sawa, kwa sababu nilikuwa nimeshapata kazi.
Sasa ataenda, ishara inaonyesha hata pale hakuna nguo, hata nikitazama pia mimi mwenyewe nguo zake hukaa pale.
Hakuna, ameenda nazo. Hata nyumba peke yake, chakula vile nimemwachia hapo, aenda anunue, imebaki hapo.
Sasa mambo iko wapi? Mimi nilikwambia aje? Mtu na mume wake wacha wenyewe wamalizane, watapigana tu, baada ya kupigana tena wenyewe watasikizana.
Ni sawa.
Tafadhali nisaidie maji ya kuoga kwanza, ndio nipe chakula nikule.
Sawa.
Lakini mke wangu siku hizi wewe ni mwenye kiburi, uko na kiburi. Uko na kiburi sana mke wangu. Sasa unasema sawa, unaenda kukaa. Unasemaje? Unajua mambo yako inafanya nacheka, yaani ni furaha tu kabisa eh?
Mimi nilikuwa nasema nimepata message wameahirisha nini safari cause hali ya anga si nzuri. So wamesema tarehe 25 ndo watakuwa wameshashughulikia mambo, sasa tunaweza enda tarehe 25.
Wenye wamekutumia hiyo message uko na namba zao?
Yes, ni watu wa airline.
Kwanza utanipatia. Nataka kuwapongeza kwanza kwa ile mazuri ambayo wamefanya. Ai bwana, ulikuwa unataka kuniacha mpweke sana babe. Kwa hivyo sasa saa hizi ulikuwa unaniacha saa 5. Kwa hivyo nataka kukaa nawe kuanzia saa hizi saa 4 hivi, hiyo saa 5 mpaka tena kesho yake saa 5 babe. Tuenjoy maisha kama bado si wazima. Ama ni si kweli? Sasa twende kwa nyumba. Twende.
Karibu.
Eh,
Mr. Makuruki.
Habari yako?
Karibu.
Asante.
Na maji afadhali ichomako matumbo.
Hmm? Asante. Eh, asante.
Babe, imagine kama ungekuja, nilikuwa nishaboeka nikaanza kusema kwani nimekosa ama?
Yes. Sasa nikose kukuja niende kwa nani?
But vile umekuja nimefurahia sana.
Mimi ndio nimeenjoy zaidi.
Mm.
Nafurahi na hakuna mahali naweza kupata raha kama si kwako.
Oh.
Wewe ndio unipa raha ya kuburudisha moyo wangu. Ni kama ile soda yenye imetolewa kwa friji. Baridi. Eh,
Na babe, sasa nikuulize.
ndio.
Hivi nataka kukupea ofisi yangu moja.
Yes.
Utaweza kuimanage?
Nitajaribu kadri ya uwezo wangu nihakikishe ya kwamba nimefaulu. Juu pia mimi nataka maono yako yaliyokuwa ukianza hiyo kazi mpaka kufika kwa hiyo kiwango ambao uko, nihakikishe hata pia mimi nimeiweka mbele, isibakie tu hapa.
Mm.
Nataka niiweke mbele ya ingalau pia wewe ujue kwamba kweli Mungu alikupa mtu ambaye mnaweza saidiana naye,
Mm.
na Mungu akinipa, najua kwamba nitaifanya kulingana na uwezo na hekima kutoka kwake.
Mm.
Yes.
Na pia si mi nataka ukuwe in future ukuwe na maisha mazuri, usihangaike huko na kule ukitafuta na upate.
Kweli kabisa. Zamani nikiwa bado mdogo, nilikuwa na sababu nilikuwa napita katika mitaa, saa zingine nilipita katika hizi njia za vibanda, eh, naona watoto wanandanda mitaani, hawana makao. Sasa nilikuwa nasema ikiwa Mungu atanibariki, hata kama sitaweza kuwachukua wote, but pia mimi kuna mtoto ambao nitapata pale mtaani, mtoto aliyefiwa pale, ama mtoto ambaye hajiwezi, angalau hata mimi pia nimuinue kidogo, naye siku moja asaidie mtu mwingine.
Mm.
Na hii nimeona imetimika kupitia kwako, maana wewe ndiye Mungu amenipatia ili hiyo ndoto ifikie. Kwa hivyo kazi hii nikiunganisha na hii kazi ambayo niko nayo, ninajua kwamba nitakuja kusaidia, ambapo mimi nikisaidia mmoja, yeye pia asaidie mwingine, yule pia asaidie yule mwingine, tutakuwa tumetoa maskini katika nchi yetu ya Kenya babe.
Mm.
Na najua kwamba kupitia kwako na kwa Mungu tutafanikisha.
Yes.
Sasa mpenzi wangu, nitaitendea haki.
Sawa.
Sababu naona muda umeenda, kesho tunataka tuende kazini. Ningeomba tupumzike ili tuamke kesho mapema tuende kazini.
Ni sawa.
Sawa.
Hii dunia pia, hii dunia lakini umenisaidia. Nilikuwa njaa na unaendeleaje huku?
Mi niko mzima.
Mm.
Mm.
Unajua nimekaa nikafikiria mwenye anaweza kanisaidia, nikakumbuka ni wewe, sababu tumesaidiana kwa vitu mingi na Mr. King hapo.
Ametoka, hayuko.
Sasa itakuwaje? Lakini sawa. Niko na issue fulani hapa imenishika, na hii issue mwenye anaweza akanisaidia ni wewe tu. Sijaona mtu mwingine. Niko na msichana fulani hapo nilimpatia mimba na huko kwao imeleta shida, so nimetaka ukinikubalia hapa ni mambo tu kwa unyenyekevu nikubalie ili huyu msichana akuje akae hapa kidogo kwanza nikijipanga. Maana Huko nyumbani papa tunaishi pale tuko wengi sana, na niliona hatuwezi tukakaa hapo na huyu msichana. Hiyo ukishakuwa mtu mkubwa unatumia akili. So
Na itachukua muda gani?
Muda ni kama karibu wiki 2 hivi peke yake.
Sawa.
Sasa sijui.
Nitaongea na Mr. King, akikuja atakuwa atakuambia, kwa sababu yeye ndio mwenye nyumba. Mimi naweza amua na yeye akuje aniambie, kwa sababu nilileta hapa sister yangu akakuja akatoroka kama sijui, akaleta maneno. Sasa hadi nimuulize, akinikubalia atakuwa atakupigia simu.
Hapo ni vizuri, lakini najua itakuwa tu sawa sawa. Nitakuwa pia nikiangalia kwa venye pia mnapata kitu.
Ah, upande wa chakula hakuna shida.
Hmm?
Upande wa chakula hakuna shida.
Sawa, haina shida. Hata uzuri pia Sakina amefika.
Mr. Makulux, za leo?
Eh, Sio mbaya.
Pesa ni kama. Unajua mkikula hawasalimii.
Hata tumemaliza.
Habari za huko Makulux?
Sio mbaya.
Muda mrefu.
Nimekutafuta ingawa nimefanya makosa nikaingia kwako kama hauyuko, lakini utanitia radhi. Kwa hiyo
Utakunywa maji.
Makulux, hapa kwangu uko free anytime, iwe mchana iwe usiku, wakati wote uko free. Hapa unaingia anytime, yani kila wakati.
Ukisema niko free, ikuwe usiku ikuwe mchana, unamaanisha?
Bwana Makulu, urafiki wetu umetoka mbali sana. Mimi na wewe tumetoka mbali. Unakumbuka zile siku tulikuwa tunatafuta sungura na umbwa?
Eh,
Mpaka kuna siku ingine ukaona nyoka ukatoroka kabisa, ukaachilia sungura. Si mimi ndio nilirudia hizo siku, nakumbuka.
Hiyo hata siwezi nikasahau hiyo.
Wakati ule nyanya alikuanga anatoka kana, "Hey, bwana yangu," unalia ati nyanya amekuita ati wewe ni bwana yake. Ati mtu mzee unaweza niita mimi bwana yako. Unakumbuka hizo wakati? Ni mbali baba, niambie sasa.
Lakini kwa hayo yote sahii hayo yaliisha na tunaangalia.
Ai, mke wangu, hii chai yako ni moto jameni. Ungeposha hii tamo si
Si ulinunua thermos ya ni chai kuwe moto ama unataka baridi?
Ni sawa mke wangu, niko sawa. Nitakunywa tu. Yes, Makulu, niambie sasa baba.
Mimi nilikuwa nimekuja hapa nikihitaji usaidizi wenu, lakini nimekuja nikapata kama hauyuko. Ingawaja nimejaribu kukuelezea mke wako, akaniambia mwenye ako na ufunguo ni wewe.
Makulu, kama mmeshaongea na mke wangu hiyo mmemaliza. Mke wangu ndio mimi, mimi ndio yeye.
Sasa unajua tumeongea nini?
Sio vya utaniambia tu mmetengeneza hivi nini nini. Mimi nilikwambia mimi upande wangu mimi nakuaminia mke wangu. Hakuna siku yenye mimi nitaanza mabaya kwako. Mimi nakuaminia.
Alikuwa amekuja amesema ati sijui kuna msichana anataka kuja akaeka hapo kwa wiki 2.
Msichana. Makuluksi, yani bado hii mchezo yako bado unacheza tu mpira yako hii. Hujaiwacha kucheza mpira hii.
Lakini uko mwanaume na unajua unapotembea kwa barabara haujui ile kitu ambacho imejipanga mbele yako wala nyuma yako. Sasa ilinipata na ningehitaji usaidizi kutoka kwenu, ndio maana nimeamua nikuja mimi mwenyewe niwaelezee. Mkinikubalia nitashukuru Mungu, kwa Maana usaidizi lazima binadamu wasaidiane.
Wewe ni mume mwenzangu, wakati uko kwenye matatizo, mimi pia niko kwenye hayo hayo matatizo.
Asante.
Maana hujui nani atakusaidia kesho. Ikiwa kama kuna upande wa msichana, mimi naelewa vile ile maisha yenye unaishi, kwa sababu ile nyumba mimi najua mko watu karibu sita saba hivi, na kama msichana kweli umeamua anaweza kaa hapo wiki 2 wiki 3, kisha utamchukua, mimi sioni shida, kama bado unajipanga na kupanga mikakati zako. Kwa hivyo hilo limeshakwisha kabisa, hilo limemalizika Makulusi.
Asante.
Ama mke wangu naona
Ni sawa, hakuna shida.
Kwa hivyo umepanga kumleta lini?
Nilikuwa naomba kati ya leo jioni, sababu sitaki akuje mchana kama watu wanamuona.
Makulu,
Bwana.
wewe mwanaume nisaidie, fanya hivi, unaweza niandikia mahali namba zako,
Naam. Nilikuwa na kalamu hapa.
Lakini hiyo siku ulinichezea baba, au ulicheza?
Si ndio? Iliingiana?
Ulicheza but hata vile ulikuwa umemwambia tunakuja jioni, nilikuwa najua utamleta jioni.
Eh.
Sasa nipange sawa, nipange tu vizuri, wewe mwenyewe unaona tufanye siku gani, ili tu siku mzuri ambapo uko nafasi.
Eh. Sasa Tufanye hivi Saturday, sababu nikiangalia pia weather pia ni mbaya.
Okay. Nataka nimweke kwa nyumba kama bado hajaenda.
Eh.
Sasa hata akitoka huko anaingilia kwangu, eh? In case tukipanga mikakati tukiwa karibu karibu sana sana naye, tukitoka hapo hivyo tunaenda mpaka kwa ile hata ile nyumba yake mimi nataka kumtoa. Nataka kuhakikisha kama hajaenda niwe nimemtoa pale, tumetafuta nyumba yetu ambapo sasa mimi naenda tunaenda kuingiza ile nyumba.
Bana lakini bana ulipata gari
Ni gari.
Huyo hata usipochunga bwana utanyang'anywa.
Hmm? Wewe wacha yako bwana. Alafu najua uwezi amini huyo demu ako na kampuni mbili.
Huh? Wacha.
Hivyo tu vile unamuona hivyo ni mtu na pesa zake, si mtu wa kuombaomba. Huu unaniona sasa maisha yangu vile iko.
Ni sababu saa hii chest
Na bado Wacha sasa mwenyewe nikae kwa engine, utaona chenye nitafanya.
inajaza.
Na pia sitaki kumleta chini juu mimi sioni haja anisaidie alafu nimweke chini.
Eh. Na sasa nikuulize, na anajua Kiswahili kweli?
Hey, Kiswahili anaongea vizuri, anaongea vizuri. Yani huyu msichana anajua Kiswahili, anajua Kifaransa, anajua Kizungu, anajua hii inaitwanga ya watu wa nini, sijui wa wenye hawa watu wa huko juu juu hao. Ah, bwana.
Na sasa nikuulize, unajua nini? Anapenda kwa kampuni yake, labda huko amezoea Kizungu.
Tutajaribu.
Eh?
Mimi sikusoma lakini nitajaribu bwana.
Itabidi uende kwa masomo.
Kwanza unajua nini, ameniambia kuna gari imekuja, naenda kuniandikia dereva.
Na hapo naye sasa
Nataka kushika driver, nikishajua kuendesha mimi mwenyewe out, ampatie mtu mwingine.
Eh.
Wewe Makulu, mimi nashukuru.
Sawa, sasa tuonane siku ya Saturday.
Sawa.
Usikose.
Nitajaribu.
Sawa.
Sawa.
Acha niende tuonane.
Wewe fika. Wewe fika Makulu.
Sawa.
Usichelewe.
Ayo, sawa.
Makulu.